Tunawasalimu na kuwakaribisha wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, ni ndugu Hamisi Masa Biosa ambao niko mbele zenu nikiwasalimu kabisa, na tunashukuru wandugu wote ambao walituandikia katika mitandao na wale walituita. Tunashukuru sana katika kipindi chetu cha kupalilia na uchambuzi wa siasa, na vile vile leo tunapenda kuzungumzia kuhusu habari za vita ambavyo viko mashariki mwa Kongo, na leo tutaanza katika kipindi chetu cha huko milima mirefu na mifupi, yaani tarafa la Fizi, Uvira pamoja na Mwenga. Na kwa hiyo tutaenda kwa haraka kabisa kuzungumza na mheshimiwa mzalendo ndugu Dalton ambaye ni yeye mpasha habari tena mtangazaji wa kundi ya wazalendo ambao wanaendelea kupambana vita pamoja na Waredi Tabara. Kwa hiyo ndugu Dalton, tunakuwa na maulizo kabisa ambao tunapenda kukuuliza kufatana na habari za vita ambavyo mnazidi kupambana. Tumesikia kwamba mumesimamisha vita kama gisi tulivyosikia, na tungependelea kabisa tupate habari kutoka kwako kinaganaga kutuzungumzia sasa mumefikia wapi? Maana tulisikia fununu ya kwamba mulipiga Waredi Tabara alafu mukarudi. Kwa hiyo tungetamani kabisa kupata habari kutoka kwako ndugu Dalton, na kwa hiyo tuko en direct Radio Television Ngyoku tukielekea milimani ili tupate kusikia ndugu Dalton anatuzungumzia nini kuhusu vita vya Red Tabara. Mumefikia kiwango gani, kiasi gani, na mumefikia wapi? Je, munaendelea kupambana? Kuna wamateka ambao mumeshika au alama gani ambazo zitatuonesha kweli kama mungali munapambana vita na Waredi Tabara au wahasi kutoka Burundi? Kwa hiyo wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tutakuwa na ndugu Dalton ambao tunaenda kumuita kwa haraka sana kwa simu ili tupate kusikiliza anazungumza nini ndugu Dalton. Halo. Halo ndugu Dalton, ni Radio Television Ngyoku kutoka Kinshasa. Unasema nini baba?
Ndio ndugu mtangazaji wa Radio TV Ngyoku, nashukuru kwa maswali yako ambao unauliza kuhusu kazi ambazo CNPCC iko inafanya katika milima mirefu ya Fizi, Mwenga na Uvira. Nawaza tuliambia watu kama tulianza maopération depuis le 23 mai 2024, ndio tulianza maopération za kupiga Red Tabara, adui ambayo alirater coup d'etat mu 2015, aitaka kupindua serikali ya Rais Nkurunziza, wakakimbia Rwanda. Wakati walikimbia Rwanda, wakaingia Mkongo, wakaacha base politique na base militaire Rwanda, na njo kunatoka kila kitu cha kwao. Sababu nawaza ni wasukumia maimage za mamateka, maimage za baotage tusa, banasamba kila kitu, banasamba makuta inatoka Rwanda, kila kitu chao inatoka Rwanda.
Ni Red Tabara ambayo
Ni kusema operation zinaendelea na maeneo ambazo sasa hivi tuko tunapigania ni mumapori. Hapa hatuko tena musavani, tunakuwa mupori, njo kwenye tuko tunaenda tunawatafuta. Ni pori za Kipombo, pori za Tabunde, pori za Ngomano na ndani kabisa ya pori ya Ua Bora njo kwenye tuko tunawatafutia sasa wa Red Tabara.
Ambao wanakuja kupata hifadhi base militaire na base politique yao
Tulishika wamoja siku ambazo mwezi ambao ulipita, tulikamata watatu tukawatuma kwa FARDC Fizi kwa commandement ya sous secteur, na hivi tunakamata wengine wa ine ambao tuko nao hapa, wengine mateka.
mission yao haikuenda kusema ile mission yao haitafaulu sababu wasaka ficha
Muzile mateka kuko mmoja ambaye anaumia, wote ni Warundi na wote walitoka Burundi. Kuko mmoja mwenye anaumia, aliumia, alipata risasi kwa mkono, me anafata matibabu ku vyumba vya afya vya CNPCC.
na pia jirani mwema ije maîtriser jusque notre dernière énergie
Neno lingine ni kuna watu ambao wanasema kama CNPCC hatufanye kazi au wazalendo hawako wanafanya kazi.
mettre fin kwa hii désordre CNPSC kunaendelea kuwakamata au
Hiyo ni résultat ya kazi ambayo tuko tunaendelea kuyafanya, tuko tunaendelea kufanya.
itajua nayo itasukuma Uvira.
Seulement watu wa kudanganya wanakuwa wengi na watapeli wanakuwa wengi.
Na kuna watu ambao hawawezi jua, hawawezi ona umuhimu wa kazi CNPSC iko nafanya, lakini kwa ujumla Wakongomani wenye wako huku milimani mirefu wanaona kazi ambayo tuko tunafanya, kazi kabisa ambayo ya kugusa kabisa na mikono. Ni kusema kazi huko ni kazi na inaendelea. Tutahakikisha mpaka hii milice Red Tabara ambayo ina semer terreur, ambayo inaleta désordre, ambayo inaleta fujo, ambayo iko napenda kwenda kupindua serikali ya Burundi, hatutakubali kabisa. Tunaendelea kuwasaga sababu tuko na majirani kenda katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nous avons neuf voisins, na unaweza kuwa na majirani yako wanaweza kuwa wengi, lakini kunaweza kuwa jirani kabisa unamuita huyu ni jirani mwema kabisa. Najua serikali ya Burundi ingali serikali ambayo tuko nao na ujirani mwema kabisa. Serikali ya Burundi inasaidia DRC mambo mengi ya usalama, hata mambo ya biashara pia. Nawaza mulisikia rais alikuwa Burundi, alienda kufanya mikataba ya kufanya biashara ndani ya nchi mbili, ya Burundi na ya Kongo. Pia muliona ministre wa commerce extérieur Excellence Julien Paluku alikuwa Burundi. Ile ni mikataba ya kufanya biashara. Ni kusema serikali ya Burundi ni serikali ambayo ni rafiki kweli kabisa, na hatuna haki ya kuchunga adui mwenye anaweza enda kusumbua hiyo serikali. Hiyo ni kitu cha kwanza, lakini pia cha pili, hatuweze kubali mtu atoke na silaha mwinchi ingine na aingie ndani ya nchi yetu. Hiyo hii CNPSC hiyo tunakuwa tunaikataa, na ndio maana tuko tunaendelea kuambia ndugu zetu ambao wako Nord Kivu, ijapo sisi tuko mbali, tunatumikia kazi huko, tuko pamoja na wale wenzetu ambao wako Nord Kivu kimaombi na kila mana mawazo, kila njia tuko pamoja, lakini nao tunawaomba wakuwe na hii moyo kabisa ya kutumika kazi. Tutumike kazi kama kazi yetu, tusitumike kazi kama kazi ya aina yetu, tutumike kama vile watoto wa nchi, tutumike kazi kama vile hatuna nafasi ingine ya kwenda. Ni hii njo nchi yetu ambayo tuliachiwa na mababu zetu, na hatuna haki kabisa ya kuipoteza. Ile désordre ambayo iko Nord Kivu, sisi tuko tunaendelea kuplaider, kuomba kabisa kuserikali saidie sisi wazalendo ili kazi zote hizi tuzitembeze kwa haraka. Kama wao wako mseselefe, lakini sisi hatuko mseselefe, sisi tunaendelea na kazi kabisa. Ndio hivyo mtangazaji, nilitaka kukwambia ndani ya hii milima mirefu musektere ya Itombwe deja njo kwenye tuko tuna opérer, tunafanya operation zinaendelea mpaka hivi. Tutahakikisha tunamaliza Red Tabara. Neno Red Tabara tutahakikisha haikuwake tena Mkongo, na tukimaliza huko mipango ingine yenye RAD itapanga njo yenye CNPSC itaendelea kuifata. Tuko hapa, tuko RAD, Reserve Armée ya Defense, na wengi wanatuuliza mambo mengi. CNPSC hawajue kama tuko malengo gani. Sisi hatuna malengo ingine, malengo yetu tu ni kupiga adui mwenye anatoka nje ya nchi yetu na kuja kutuvamia. Hiyo njo vision na njo malengo ya CNPSC. Hatuna agenda ingine kabisa. Na hata watu wengi wanaweza wakasemeseme huko barabarani, mtu anaweza kunywa kanyanga yake, mtu anaweza kunywa primusi yake, anaweza katutukane, anaweza katucritiquer, lakini sisi hiyo mambo yote hatujali. Yenye tunatia mbele ni kazi, na kazi ambayo sio kinywa, kazi ni kutumika. Nawaza ni hivyo, kazi inaendelea ndugu mtangazaji, na matokeo mengine ya operation tutawapasha baadaye kama mnatutafuta. Asante sana.
Tunashukuru sana wandugu watazamaji, na tunashukuru Mheshimiwa Kamanda Dalto ambaye ni mzalendo, tunamtekeleza kwa makini na tunajua kwamba kwa siku zijao tutakuwa na Mheshimiwa Jemadari Amuri Yakutumba ambaye atazungumza marefu, na vile vile tutaenda gusia wazalendo wetu wote ambao wako tarafani Fizi na tarafani Uvira. Kwa sasa tuko tunatafuta Mheshimiwa Makanaki ili apate kutujulisha ripoti ya milimani, na hapo tutawajulisha. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tuko pamoja nanyi bega kwa bega, tano kwa tano kuhusu vipindi vyetu, na kwa sasa unaweza kutuandikia, namba yetu iko tayari hapo, itakuwa baraka. Bila kusahau, tusisaliti Kongo, Tusisaliti Fizi, tusisaliti Uvira. Asante. Ni ndugu Hamisi Mwanuke Masa Biosa. Chao.